Bila ya kupoteza muda, tunaendelea pale pale tulipoishia katika kipande kilichopita. Isla alimfuata moja kwa moja Harrison na kumuelewesha kwamba yupo tayari kudeti na huyo mtu ambaye alitaka deti naye. Yaani kwa maana nyingine alikuwa tayari kudeti na Darius ambaye ni mbwa wake na Harrison. Yeye alikubali tu na kuonyesha kwamba yupo serious. Alimuulizia kabisa Darius yupo wapi, ila ni vile tu hakuwepo, akaambiwa alikuwa darasani huko anasoma. Ko demu kaamua tu awe serious. Kaamua kama mbwai iwe mbwai, ngoja tu adeti na huyo mbwa wake. Hey! Ila kabla sijaendelea na kukumbusha tu kusubscribe, turn on notification bell kuhakikisha kwamba hivi vyuma vinakufikia kwa wakati kabisa yani. Sawa? Usha subscribe eh? Aya, tuendelee. Sasa leo ni siku nyingine tena. Mapema kabisa asubuhi kuna hawa wadada watatu, yani Isabella na marafiki zake, wakiwa wanatembea tembea katika campus, wakakutana na watu kibao, yani bonge moja la fungu la watu limekaa sehemu moja. Akauliza mashoga zake, kuna nini hapa? Akamwambia tusogee tuangalie. Ila baada ya muda kidogo kuna gari la Harrison linaingia. Harrison akashuka kwenye lile gari. Basi Isla akaona changamkie fursa, si anampenda, basi akamkimbilia mapema tu. Mambo Harrison? Poa, mzima. Alafu ni unaitwa nani vile? Jina lako? Isabella. Oh, Isla. Isla Darius, Darius Isla. Oh, ila potezea ni masiala tu. Alafu mchizi huyo anasarau kinoma ni. Basi binti akabaki tu anamshangaa, ana cha kufanya. Si alikubali mwenyewe kudati na huyo mbwa wake. Basi mchizi akaruka mpaka mbele, akaanza kujitambulisha, sister, eti star, Sidoni. Basi watu kibao wanamkubali, shangwe tu. Usiposhangilia upewi hela. Sasa baada ya salamu akawaambia kwamba leo ni siku moja special sana katika hii campus. Yaani ngoja ni mtaenjoy. Watu makelele tu, ila kiuhalisia tu alichokifanya huyu jamaa hapa hadi mimi mwenyewe kafanya hadi nimshangae. Yaani ni kweli mwanaume anakuwa na roho kama hii? Eti baada ya kutongozwa anaenda kutangaza katika campus nzima. Kasema eti Isla amesema kwamba anahitaji kuwa na mimi. Na mimi nikampa mtihani, nikamwambia kwamba kama atafanikisha kufanya huo mtihani basi mimi nitakubali kuwa naye. Hey, yani kaamua tangaza kabisa mbele za watu, na ili mradi kusiwe na utata kabisa, akalopoka tu wazi, yani akaongea akasema kwamba Isla alivyoniambia ananipenda, mimi nikamwambia sawa, nitatimiza ombi lako, lakini kama utadeti na mbwa wangu, yani mfanyakazi wangu wa ndani, yani kama utakubali kudeti na Darius. Kwa hiyo yupo hapa na kashakubali. Hey. Ila wakati tukio linaendelea akatokea Darius. Hey, si ndo akaonekana bwana. Yani Darius aligeuka star ghafla, makofi tu eneo la tukio, watu shangwe. Hey, anashangaa hapa kuna nini? Kuna harusi leo? Na ubaya zaidi, huyo Alison alisimama kama MC, yani katika hii harusi ya huyu binti wetu na boy wetu yule mbwa. Basi akaanza kutangaza na kusema kwamba watu wote hebu toeni simu zenu kwanza, rekodini hiki ambacho kinaendelea. Alafu baada ya muda akawaambia hao wapendanao wawili wasogeleane, wasikaekae mbalimbali sana, mbona wanakaa kishamba? Basi wapendanao wawili wakajivutavuta mpaka wakafika karibu karibu, angalau kidogo sasa hivi wanaonana, maana ule umbali ambao walikaa mwanzo. Hey. Sasa Alison akadakia pale pale. Hey, ni pazuri hapo. Sasa Darius, una kitu gani cha kumwambia mrembo wako? Yani you are queen. Darius akatikisa kichwa kusema mimi sina kitu chochote, sina cha kumwambia. Hey, basi jamaa alicheka pale na nini, alafu akamrudia binti. Ehe, na yeye Malikia, una nini cha kumwambia bwana wako? Basi Alison alikuwa anasubiri majibu, lakini ni ola, yani majibu hayatoki. Hey, Isabella alikelekwa huyo, muone alivyovimba, anatamani kupasuka. Haya bwana, sasa stage hii mtangazaji wetu yani Harrison alifika pabaya zaidi. Si unajua tena katika harusi hivi vitu vikosekanagi. Makisi wanasemaga. Basi aliwaomba bibi na bwana wakisi hapa, akawaambia sasa nahitaji kuona kisi katikati yenu. Hivi huyu Harrison anachokifanya anakifikiria? Aya, basi Isabella akazidi kuvimba, anazidi kutuna, ila watu ni shangwe tu, yani hawataki kusikia, wao wanataka kuona kisi katikati yao. Hey, yeah. Sasa wakati wanashangaa shangaa, kuna boy mmoja akaja akamsukuma mchizi, akasogea karibu na binti, binti akamlamba kofi. Hey. Alafu binti yule akaondoka, amechoshwa kabisa na hizi tabia. Hey! Ni vile wanasemaga kofi la mpenzi aliumi, eh?
Ila mchizi limemuingia. Ona anavyoshika shavu. Basi jamaa zangu wanazidi kurekodi makameramani kama wote. Hey, ushahidi. Haya bwana. Sasa tukirudi kwa mchizi, yani Darius leo yupo anapasha kinomani, ana hasira kama zote. Amini kilichotokea. Leo kazalilika eti mbele ya watu wote pale kwenye campus. Kapigwa kofi tena na mtoto wa kike. Hey, muone anashindwa kufanya chochote kile. Bado haelewi, yani ile ni ndoto au ila ndio ishatokea. Sasa upande wa pili, Isabella pia kwa upande wake amechanganyikiwa kabisa. Hataki kuelewa kile kilichotokea pale. Eti yeye akisiwe na mbwa. Uweze kuona wapi binadamu anakubali kukisiwa na mbwa? Alimaindi kinoma. Sasa mashoga zake kajaribu kumtuliza. Hebu jaribu kuwa sawa basi. Hataki kuelewa kabisa. Unajua Darius ni mtu mzuri. Hataki pia kuelewa. Basi Jumuke akamwambia kwamba mimi namfahamu vizuri, nimejuana naye kwa muda sasa na ni mtu mzuri kabisa, hana shida. Ila bado binti hataki kuelewa. Akaona kama vile wanamzingua hivi. Huyo akatoka. Hey, yani Isla kinachomuuma sio yeye kutambulishwa pale. Sio kutambulishwa pia kama yule mbwa wake ni mpenzi wake. Iko akimuumi, ila kinachomuuma ni yeye kutaka kukisiwa na mbwa. Sasa leo asubuhi na mapema kabisa kwenye chumba ambacho analala Jumuke na Isabella, mlango unagongwa kwa nguvu mno, yani kama kuna mtu anagonga kwa fujo sana. Wamechelewa kuamka mabinti hao. Basi Jumuke akajilazimisha kuamka hivyo hivyo kwa shida, japokuwa mwenzake kalala tu, yani Isla ni mlalavi huyo. Jumuke akapita mpaka mlangoni kufungua, ni rafiki yake na Isla kafika. Basi akaanza kumkurupua pale Isla, amka! Akamwambia watoke nje, kuna kitu cha muhimu kinomani, waende tu huko nje. Basi Jumuke akalisikia lile naye akaona nisilaze damu, ngoja nitoke hivyo hivyo. Ujumuke aibu bwana, Muone alivyotoka, yani hajachukua chochote kingine, yani ndo kashavaa hivyo, katoka kabisa na yeye aende huko nje kuona umbea. Haya bwana, walipofika nje wakamkuta mchizi, yani Darius yupo na gitaa, yani kashachanganyikiwa kabisa, yupo confused ujue. Basi watu wanamrekodi yeye hata hajali, yani yupo anapiga nyimbo zake za mapenzi. Ningekuwa najua kuimba ningewaimbia mumsikie alichokuwa nakiimba, maana hey, amenifanya hadi nitabasamu, yani kanikumbusha mbali kinoma yani. Isabella ikabidi aanze kuchukua maamuzi kama mke sasa, maana si unajua ni mpenzi wake huyu. Kwa hiyo akifanya vitu vya ajabu ni skendo zote zinamrudia kwake. Akamkataza na kumpokonya gitaa, unafanya nini? Lakini mchizi akabisha, akoachia kabisa ile gitaa, alafu akamwambia Isla, mpenzi wangu. Hey, Isla alishtuka, wewe unaongea nini? Akamwambia unajua napiga hiki kitu kwa ajili yako eh. Hivi leo Darius kafanya nini? Kanywa? Maana sio kawaida yake kabisa. Basi akaendelea kumpa maneno mazuri pale Isla. Isla akaona usinichezee. Akamtoa pale karibu na watu. Ila kumbuka mdao watu washarekodi. Hey, kila kitu anachokifanya kwao ni faida tu. Sasa turudi kwa Madoni, yani nyumbani kwa kina Harrison. Yupo na machizi wenzake. Sasa wapo kuna vitu wanavifuatilia huko mtandaoni, wameanzisha skendo moja kali kinomani, wanapata tu views wa bure kupitia hawa viumbe wawili. So unamjua huyu mdada ambaye ni Isabella, ni alikuwa maarufu huko mtandaoni. Basi wanatumia uzoefu ule ule wa binti. Yes, maarufu. Basi ngoja wamtrendishe kwa mabaya huko mtandaoni. Yani watu kibao wamelipwa sasa hivi warekodi tu hizo video ambazo zinawahusu hao watu wawili, yani Isabella pamoja na Darius. Sasa wao kazi yao ni kurekodi tu, alafu wao wapo kwa ajili ya kutengeneza hizo skendo. Hey, watanasuka kwenye huu mtego kweli? Maana si rahisi. Sasa tukirudi kwa binti Isla, yani Isabella amegoma kabisa kutoka ndani. Yupo ndani anajifanya anasoma tu muda wote, kumbe kuna vitu anavikimbia huko nje. Sasa akaja rafiki yake, yani Jumuke. Alipofika akamuuliza, shida ni nini Isla? Mbona unakaa tu ndani leo? Hujatoka ujue siku nzima eh? Akamwambia ndio, anaelewa. Sijisikii tu kutoka nje. Kwa nini? Haujaenda hata darasani ujue? Akasema darasani kufanya nini? Sikusoma, ujue kama una mtihani wiki hii. Akasema kwamba mimi hata sijali hiyo mitihani. Yaani nikitoka huko nje watoto wananisema mimi vibaya. Eti wananiita mimi ni mke wa mbwa. Hey, unaweza kuvumilia hilo? Basi Jumuke ilibidi tu amuelewe Isla, lakini alimpa ushauri mwingi na nini kwamba asiache kwenda darasani kwa maana ana mitihani atakuja kufeli, na akamkumbusha tu kwamba we mwenyewe ndio umelitaka ili. Ulisema kwamba unataka kuja kuwa queen of the campus kupitia huyo jamaa Harrison. Sasa kwa nini unaogopa? Wewe mwenyewe si umeataka haya eh? Basi jifunze tu kuishi nayo. Kubali. Hey! Aya, Niseme tu na sehemu yetu ya 5 inaishia hapo. Kwa hiyo usikose kabisa kufuatilia sehemu ya 6, yani sehemu inayofuata. Channel ni hii, kwa hiyo wewe subscribe ili uwe wa kwanza kupata movie zetu. Sawa eh? Nawapenda mpaka wakati mwingine. Bye.